إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu na lile lengo lilotarajiwa kwenye aya ya Mwenyezi Mungu iliyo katika Suratul Baqara aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhiwa kufunga kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, ili mupate kuwa wacha Mungu, ili muwe na takwa. Kwa mujibu wa aya hii, baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndipo tutakapowaona hao almuttaqin, hao walioshiriwa, watu walio karibu na Mwenyezi Mungu, waliotengenezeka, waliofaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa kweli mfunga kikweli halisi, mtazame baada ya Ramadhan. Wengi twaweza kujiuliza kwa alama gani tutajua kwamba sisi ni katika wale waliofaulu kwenye mwezi huu? Ni kwa alama gani tutajua kwamba sisi saumu zetu zimekubaliwa na madhambi yetu tumesamehewa? Basi dalili kubwa ndugu zangu ni tujiangalie baada ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu alipowataja waliofanya dhambi ili wasamehewe ni watubie, akasema illa man taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, waliotubia wakaamini wakatenda mema kisha wakaongoka. Ili tujue kwamba sisi Ramadhani tumekubaliwa na madhambi tumesamehewa, alama kubwa tujitazame sisi sasa hivi baada ya Ramadhani. Tutamuaga Mungu? Tutaaga misikiti? Tutaaga qiyamul layl? Tutaaga kutoa sadaka? Kwa nini? Kwa sababu aliyefanya kwa ajili ya Mungu, aliyefunga kwa kuifahamu funga na malengo yake, hawezi kufungamanisha ibada yake na zama, hawezi kufungamanisha kumwabudu kwake Mungu na Ramadhani. Faman kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadhana qad inqada wantaha, waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun daimun la yamut. Kama sisi tulikuwa tukiuabudu mwezi wa Ramadhani, mimi nakubaliana na kwamba kweli ibada zimeisha, maana Ramadhani imeisha.
Lakini kama sisi tulikuwa tukimwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, basi Mungu wa Ramadhani ndiye Mungu wa miezi mingine. Hatuwezi kufungamanisha ibada na zama, kwamba Ramadhani tutakuwa ni waja wa Mungu tumwabudu, na Ramadhani ikiisha basi ibada nayo imeisha. Itakuwa sisi ni Ramadhaniyun wala sio Rabbaniyun. Sisi hatujakuwa ni waja wa Mungu, tutakuwa sisi ni waja wa Ramadhani. Ramadhani, ndugu zangu, imetufunza nini ndio tuweze kubaki nayo? Jambo la kwanza, maana ya kuletewa mwezi huu wa Ramadhani ukawa ni mwezi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akatupa zawadi kutokana na baraka za mwezi huu yaliyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba milango ya janna ilikuwa wazi na milango ya jahannam ikafungwa, na maradhat shayatin na wao wakatiwa minyonyoro na silsila wakafungwa. Ikawa Mwenyezi Mungu kila siku yuwaacha waja wake huru na moto wa jahannam. Ilikuwa ile ni fursa, Mwenyezi Mungu ametupa fursa ili tuweze kufanya ibada kwa wingi. Hauna vishawishi mwezi huu, ili tuweze kuacha yale madhambi, mwisho tuzoee tupate kudumu, kwa sababu kinachozingatiwa katika ibada za mwanadamu ni kudumu. Ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamu wa in qall, matendo bora yanayopendwa na Mwenyezi Mungu ni yenye kudumu hata kama ni kidogo. Hakuna faida ya rakaa 11 za usiku usali, lakini iwe ni mwezi mmoja kisha uache. Heri usali rakaa moja ya witri usiku, lakini idumu kwenye maisha yako. Kwa nini tunatakiwa ibada zetu zidumu, ndugu zangu? Kwa sababu tupate mwisho mwema. Na kwa kuwa mwisho mwema hatuna sisi ripoti, mwisho wetu utakuwa lini? Hatuna ripoti hiyo sisi. Kwa hivyo saa zote tunatakiwa sisi tudumu katika amali, ili siku yako ikifika ufe Mungu yuko radhi na wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndipo akasema, idha ahabba Allahu abdan istamala, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humtumia. Istamala. Masahaba wakataka kujua humtumia vipi? Mtume akawaeleza akasema, humwafikia mja yule kwenye mwisho wa maisha yake akawa ni mwenye kutenda mazuri, kisha akaichukua roho yake kwenye kipindi kile afanya mazuri. Sasa mtu atakayedumu katika kheri, katika ibada, katika taa, katika kusoma Qur'ani, katika sala zake, katika kiyama, akawa ni mwenye kudumu, huyo ana dhamana ya kwamba huenda akapata husnul khatima. Lakini ikiwa sisi ibada zetu zitakuwa zaishia wakati wa zama fulani, Ijumaa sisi ni waja wa Mungu, baada ya Ijumaa sagadei. Ramadhani ni waja wa Mungu, baada ya Ramadhani ni waja wa Shawwali tu. Yani kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kwenye Ramadhani peke yake. Sisi hatuna dhamana ya mwisho mwema. Mauti yanaweza kukujia hupo katika ule mstari wa sawa, na pengine ukafa usiende vizuri kwa Mola wako. Kwa hivyo ibada za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan zimetufunza sisi tuwe na thabat, tudumu katika a'mal. Na kubwa linaloliliwa leo baada ya Ramadhani ni hilo kwamba wengi wetu tuliokuwa tukiswali baada ya Ramadhani huwaga misikiti kawa hatuswali tena. Wengi wetu tulikuwa tukifanya qiyamul layl, baada ya Ramadhani ndio haijui qiyamul layl. Wengi wetu baada ya kuwa tulikuwa tukisoma Qur'an ndio hatutoifungua tena mpaka tena Ramadhani ijayo. Hayo ndiyo ambayo yanayoumiza nafsi, ndiyo ambayo yatia wasiwasi mujtamaa wetu. Twafunga Ramadhani wala hatufaidiki nayo. Twafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya kuwa juu ya yote tuliofahamishwa, Twajua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani watu husamehewa, lakini baada ya Ramadhani watu hubadilika. Ikiwa saumu ya faradhi imeishia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu za sunna bado zipo. Watu wanaweza kuendelea kufunga. Kuna watu wataanza 6 leo, kuna wengine wataanza kesho. Jumatatu na Alhamisi zipo. Kama mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiswali tarawehi jamaa, qiyamul layl haiishi umri, maisha yako yote. Miongoni mwa sunna ambazo Mtume alikuwa haziwachi hata safarini ni sala ya witr, sala ya qiyam alikuwa hawachi kabisa. Haimaliziki kwa kumalizika Ramadhani, haikomi kwa kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ni sadaka tulizokuwa tukizitoa, mlango wa sadaka unaendelea hata baada ya Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kubwa la kukumbushana ni kwamba Ramadhani ilitufunza sisi mengi ili tuyazoee tupate kudumu. Kwa hiyo jamani, tubakini na misimamo yetu ile ile ipate kutupa moyo kwamba sisi tumefaulu na tumekubaliwa na tumesamehewa, na namuomba Allah atujalie na sisi ni miongoni mwa hao. Jambo la pili, Ramadhan imetufunza sisi tabia njema, imetufunza sisi kuwa wanadamu, tuwe ni watu wenye akhlaq, kuamiliana na watu vizuri. Hakuna jambo linalotafsiri Uislamu wa mtu kama tabia njema, ili watu kule nje wanaoamiliana na wewe wajue kwa wewe ni Muislamu wa kikweli. Si swala zako, ni athari ya swala yako. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ili watu wajue wewe ni Muislamu wa kikweli, si funga yako, ni athari ya funga yako. Ili nieleweke, si swala ni athari ya swala. Swala wewe waswali ni dakika 10 ushaimaliza. Athari ya swala yako ni nini kwenye maisha? Ukitoka kule nje ukawa ni mtu mwaminifu, ukawa ni mtu mkweli kwenye maneno yako, mwenye ahadi kwenye muamala wako, mwenye rahma katika da'wa yako, bashasha unapokutana na wenzako, hayo yote mazuri tutasema ndiyo athari ya kuswali kwako. Ndio wanawachuoni wakasema, ikiwa mwenye kufunga Ramadhani tutamuona baada ya Ramadhani, na mwenye kuswali msimtafute msikitini, mwangalieni nje kwenye maisha yake, athari ya swala yake ipo. Sasa katika mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumefundishwa kuwa na tabia njema. Mwakumbuka mtume wetu Muhammad aliposema kwamba mmoja wenu akiwa amefunga asitoke na maneno machafu, asitende vitendo vichafu, hata akaja mwenye kumtukana amjibu amwambie nini? Inni saim, si Ramadhani. Makusudio yake ni kutufunza sisi tabia hiyo kwenye maisha yetu ya kila siku. Twafunzwa kuwa na subra. Ramadhani imetufunza sisi yote yale tutakayoweza kuwa nayo na kuamiliana na watu. Si Qur'ani imetuambia kwamba fungeni ili muwe wacha Mungu? Ni wajibu wetu kwenda kusoma sifa za wacha Mungu. Sifa za wacha Mungu Mwenyezi Mungu ameeleza, walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia hasira zao, walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Ni rahisi sana kila mtu kudai yeye ni Muislamu bora. Ni rahisi sana kila mtu kudai yeye ni mfuasi wa Mtume, lakini hayo yote hutafsiriwa na vitendo. Maneno, kila mmoja aweza kutangaza mimi ni mfuasi wa Sunna, mimi ndiye mwenyewe halisi. Lakini Muislamu wa kikweli tumeelezwa na Mtume kwenye vitendo vyake, almuslimu man salima almuslimun min lisani wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu watasalimika na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake. Hatusi mtu, hatukani mtu, hamkejeli mtu, hamsengenyi mtu, hamzushii mtu. Huyu ndiye Muislamu wa kisawasawa kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Mambo yake yameambatana, Itikadi yake ya kumwamini Mwenyezi Mungu na ibada zake, athari yake zimeonekaniwa kwenye tabia zake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Lakini wenye ndimi za ufidhuli, za kuzushia watu, za kutukana watu, wangajidai kwa maneno kwamba wao ni wafuasi halisi wa Mtume, Mtume awakataa kwenye mafundisho yake. Kudai ni rahisi, lakini kivitendo yatakiwa tuwe na subra. Na mu'min wa kisawa sawa ni yule atakayejilazimisha na kufanya mazuri hata akifanywa mabaya. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kurekebisha tabia za Muislamu, na ili Muislamu awe ni mtu mwenye utu na mwenye akhlaq, mpaka mambo yanayoonekaniwa ni madogo, Mtume hayo pia alikuwa kuwafanyia hadhari waumini wasiwe nayo. Akasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Umama al-Bahili, rawahu al-Imam Abu Daud alayhi rahmatullah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana zaim bibaitin fi rabadil janna, mimi ni zaim, yani ni kiongozi, ndiye ambaye nitakuwa ni kiongozi wao. Yoyote yule ambaye ataweza kuacha mijadala hata kama yeye ni muhiq. Zaimun bibaitin fi rabad aljanna liman taraka almuraa au aljidal wa in kana muhiqan, mimi nitakuwa zaimu wake atakayeacha mijadala, majibizano, hata kama ana haki akayawacha. Ana zaimuhu bibaitin fi rabad aljanna wa ana zaimun bibaitin fi wasat aljanna liman taraka alkadhib walau kana mizahan, kwa atakayeacha kuzungumza urongo hata kama ni mizaha, huyo mimi ni zaim, manake ni dhamana wake wa pepo katikati ya janna, pepo iliyo katikati. Wa ana zaimun bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu, na mimi ni zaim na namchukulia dhamana nyumba iliyo juu ya janna kwa mtu ambaye tabia zake zitakuwa njema. Na ni katika tabia njema mtu kuwa na maneno mazuri, kwani mtume wetu Muhammad huyo tunayedai kwamba ndiye mfuasi wetu hakuwa na maneno machafu, hakuwa na maneno ya kejeli, hakuwa na maneno ya upuzi, hakuwa ni mwenye kulaani, hakuwa ni mwenye kutukana. Wala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kwa hivyo tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan uliotulea sisi tuweze kuwa na tabia njema za kujua namna gani tutaamiliana na watu na namna gani tutaweza kusubiri. Walaysa shadidi bisur'a, wala si hodari sana huyo anayeweza kupigana mereka na watu, walakinna ash-shadid alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, ni yule ambaye aweza kuizuia hasira yake wakati anapokasirika, akaathir na kufadhilisha yaliyo kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kuliko kuyafanya yale ambayo aweza kuyafanya, lakini akayaacha kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Ramadhani imetufunza tuwe na tabia njema. Ramadhani imetufunza tuwe na subra, tuweze kuvumilia. Saumu ya siku 30 kama haikukufundisha wewe kusubiri, kitu gani kitakufundisha kusubiri? Kuvumilia na kusubiri juu ya masaib na juu ya mitihani. Ramadhani vile vile, moja katika mambo tumefunzwa na Ramadhani, Ramadhani imetufunza tuweze kuwa wa kweli, hata kama ule ukweli utakudhuru wewe. Kwamba mimi nikizungumza hili la ukweli, basi mimi nitakosa masalihi yangu. Kosa masalihi yako, lakini zungumza ukweli na muwe mwadilifu, walau ala anfusikum. Kwa nini Mtume kwenye hadithi yake inayotufundisha masala ya sauna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alisema, man lam yada' qawla zur, twafundishwa tusiwe waongo. Ramadhani yatufundisha tuwe wa kweli, hata kama ule ukweli utawazamisha jamaa zako wazame, lakini huu ndio ukweli, na hii ndio alama Ya mtu wa kisawa sawa aliyefahamu dini na mfuasi wa mtume wa kisawa sawa. Lau kanat Fatima binti Rasulillah saraqat laqata'tu yadaha, lau kama ni Fatima ndio aliyengeiba ningemkata mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yada' qawla az-zur, asiyeacha kuzungumza ya urongo, wal amalu bih, na kutumikia urongo, falaysa lillahi haja fi an yada' ta'amahu wa sharaba, Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yake, asije akaacha chakula chake bure na kinywaji chake. Maana aina ya watu hao waliona kufunga ni kwa chakula na kunywa, lakini Waislamu hawakusalimika na ulimi wake kwa kuwataja uovu na kuwatukana na kuwazushia. Sasa Mwenyezi Mungu alitangaza katika hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba asiyeacha huo urongo na kuutumikia urongo, falaysa lillahi haja, Mungu hana haja na saumu yake, fi an yada' ta'amahu wa sharaba. Kwa hivyo vile vile Ramadhani imeisha, jumla ya yale tuliofunzwa na Ramadhani si kuwa wa kweli kwenye Ramadhani, ni tuwe wa kweli hata nje ya Ramadhani, kwa sababu sifa ya ukweli ndio unaokupeleka peponi. Inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna. Kisha Mtume katika hadithi hiyo hiyo aliposema alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir, na wausieni mshikamane na ukweli, ukweli wa maneno, ukweli wa vitendo, ukweli wa itikadi. Yale unayoyazungumza yatoke hapa moyoni mwako, yale unayoyafanya ndiyo unayoyasadikisha kwa ulimi wako. Huo ndio ukweli uliokusudiwa hapa, sio kuzungumza hapa una mengine, sio kuzungumza matendo yako ni mengine. Fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli siku zote utakuongoza katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, wema nao utakupeleka wapi? Peponi. Kisha Mtume baadaye akasema wa iyyakum walkadhib, wa iyyakum walkadhib fa innal kadhiba yahdi ila alfujur. Tahadharini na urongo. Wallahi, weza kuzungumza maneno ya urongo wewe ukayadharau, na unajua kwamba unayozungumza si ya haki. Kaifa yahdi ila alfujur, itapelekea kwenye uovu sio wako wewe, uovu wa watu. Wakenda wakayafanya mambo kwa fatwa yako, wakaingia katika maangamivu kwa sababu ya urongo unaotumia. Yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Kama kuna jambo kubwa la muhimu ndugu zangu katika mwezi huu wa Shawwal, siku hii ya Idi, ni watu wazingatie mafunzo tuliyoyafunzwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuyatabikishe. Hotuba yangu ya kwanza naimaliza kuambia mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtazameni kuanzia leo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu Waislamu, la mwisho katika yale tuliofunzwa na mwezi mtukufu Ramadhani ni Ramadhani na ndugu zako. Na haya tumeyazungumza katika durus nyingi kwenye mwezi mtukufu Ramadhani, kwamba mwezi mtukufu Ramadhani ukulete karibu na ndugu zako Waislamu. Na ndivyo Waislamu walivyokuwa majumbani, kwenye futari, watu kupelekeana zawadi, watu kununua chakula, watu kwenda vijijini kupeleka vyakula, kununuliwa nguo mayatima. Maana ile haimalizikii kwenye mipaka fulani. Ndugu yetu Muislamu si yule uliye naye hapa tu, hata yule aliye kwengine pia, kwenye dunia nzima, mashariki na magharibi, ni ndugu zetu. Na yale yanayotulazimu Kuwafanyia ndugu zetu wa karibu, yatulazimu kwa tuwezayo kuwafanyia ndugu zetu wa mbali. Kama wa karibu naweza kuwa na yeye nikamlinda, nikamsaidia, nikamtetea, nikampa, basi wa mbali ni ujiulize waweza lipi wewe? Hata dua. Nawaambia hili leo, yanayoendelea Falastini si madogo. Wale ndugu zetu, lau ingekuwa mashambulizi yanayoendelea na vita wanavyopigwa havina uhusiano wowote na Aqsa, ni wanadamu tu, ingekuwa ni haki sisi kuwaombea Mwenyezi Mungu. Je, ikiwa wao wametuwakilisha sisi kupigania nyumba ambayo, msikiti ambayo watuhusu sisi sote, kuwa wajibu wetu hapo uko vipi? Lau ingekuwa si ile Al-Aqsa, ni nchi yoyote kama nchi nyingine, ingekuwa ni wajibu wetu Waislamu kuwatetea hata kwa kalima na kuombea Mwenyezi Mungu. Je, ikiwa watu wale vita vile watetea na msikiti ambao watuhusu sisi sote Waislamu dunia nzima? Sasa nataka niwaambie, maadui wa dini yetu ya Kiislamu si walio nje peke yake, hata ndani Waislamu kuna maadui na ndio waovu zaidi. Na mbinu zinazotumiwa kwenye kutaka sisi tusahau hukuku zetu na tuwasahau ndugu zetu, moja katika hila ni kushughulishwa sisi na mambo madogo madogo, kutaibushwa jambo lifanywe kubwa, lizungumzwe, jambo lenyewe halimo kamwe kwenye misingi ya dini, ni mambo madogo, lakini kumbe lengo ili kusudi msione yale ya muhimu yanayoendelea. Waislamu tuweni na akili. Kadhia ya Filistini ni kadhia yetu, ina mafungamano na imani yetu. Innamal mu'minuna ikhwa, ina mafungamano na imani yetu, ina mafungamano na dini, ina mafungamano na ukhuwa, ina mafungamano na alwala walbara. Ni wajibu wetu tuweze kuwa pamoja nao, tuwaombee Mwenyezi Mungu kila swala yako. Sio tu kuombea Mwenyezi Mungu, kubwa zaidi kuweka kwenye fikra za vijana wetu na watoto wetu kwamba ile kadhia ni kadhia ya umma, ni kadhia ya Waislamu. Tangaza hili kwako nyumbani, kwa familia yako. Watoto wetu wadogo tuwafunze hayo, waeleze, waonyeshe hii Falastini hii ni kama vile Makka na Madina. Makka ni haram, Madina ni haram, na hii ni thalithul haramain ambao haipo mikononi kwetu, imechukuliwa na maadui, na insha Allah tutaikomboa. Hii ndio elimu ya watu wape watoto wetu, fikra tujaze kwenye mashababu wetu wote wajue kwamba ile nyumba ni yetu, ile ndiyo masra Rasulillahi azza wa jal. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu kwamba ile ilikuwa ndio kibla cha kwanza. Kabla hatujaelekea Maka tulikuwa tukielekea kule, mpaka Mwenyezi Mungu akamhurumia mtume kwa kumuona atamani sana lile la watu waelekee Maka. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhika shatra al-masjid al-haram. Tuwafundishe watoto wetu, si vita tu baina ya Mayahudi na Waarabu na Filistini, vile vita baina ya maadui na walio kwenye haki ndugu zetu Filistini, kwa ajili ya kutaka wao kuvamia ardhi za wenyewe na msikiti wa Mungu ambao ni wetu sisi Waislamu. Lazima watu waelezwe hivyo na waelewe. Msiyumbishwe na mambo mkatolewa katika dira kwa kuletea matukio madogo madogo yakayozungumza katika social media ili musahau yale ambao ni ya muhimu. Hii ni akida kwetu, ni Uislamu. Kama sisi ni Waislamu, basi hata kwa dua tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awape nusra. Sitaki kusahau kwenye mazungumzo haya yenye sauti ya juu, sitaki kusahau kwamba leo ni siku ya Eid vile vile, na ni siku ya watu kufurahi pia. Wacha ndegeze kidogo kamba na ukali upungue, na nitabasamu pia. Wale ni wetu na tutahuzunika kwa yale, ni dini, na Eid ni letu na tufurahia ni dini. Kullu am wa antum bikhair. Na watakieni nyote Waislamu Eid njema yenye baraka, upendo na nusra.
Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillah ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kabla sijaomba dua, nina ombi. Nataka Ijumaa ijayo isiwepo hii mimbar hapa, tuweke mimbar nyingine, na ni jukumu na wapa nyinyi watu wa Bakarani, na wallahi na hapa niko juu ya mimbar, mwaeza nyinyi. Hii ni nyumba ya Mungu, si ya shebe, si ya yoyote. Mzee mwenye miaka 50 60 hawezi kupanda hii mimbar. Mwaniona ninavyopata tabu, angalia nilivyoshikilia, utafikiri kwenye boti nitaanguka baharini hapa. Mimi nitaanza na 2000 nitamtumia shebe. Twaweza. Na ikiwa Ijumaa ijayo haikupatikana hii mimbar hapa, sote kwa pamoja tusemeni inna lillahi wa inna ilaihi, ni maiti sisi. Hii mimbar kweli shekhe yauzwa 50,000, tukinunua kule ambao elfu ngapi? 18, 18,000. Mimi naanza na 2000. Hatokei Muislamu mwenye ghera hapa akamwambia shekhe usisumbue watu, hatoa zote mimi, akapata thawabu zake mpaka siku ya Kiyama. Hata kama hutaki watu wakuone, ninyoshe kidole tu, mimi nitakuona. Usimamie wewe, iwe ni sadaka jaria yako. Hata ukatoa 10,000 utakuwa umetoa nusu. Lakini hivi hakunyamaziki. Tabani mimi hapa haijakuwa hii ni mimba. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa hisani zenu tutaomba dua. 2000 zangu mimi nitakutumia, lakini natarajia Ijumaa ijayo hapa tupate mimbar nyingine. Haikupatikana mimbar, nyinyi mwanijua nitakwenda kuwagonga kwenye msikiti mwingine kule. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi kulli makanin bi rahmatika ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum fi al-aqsa. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma kun lahum wa la takun alayhim. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma alayka bihim wa biman awanahum. Alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Shattit shamlahum wa farriq jumu'ahum wa zalzil al-ardha min tahti aqdamihim ya qawi ya aziz. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma alif bayna qulubi al-muslimin. Alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa jannibna al-fawahish ma dhahara minha wa batan wa akhrijna min adh-dhulumati ila an-nur. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Kullu aam wa antum bi khair. Wassalam.